BMG pamoja daima.
Ninawaomba sana wawekezaji wote kwenye nchi hii waige mfano wako. Tunayo migodi mingi sasa inafunguliwa. Kuna mtu mmoja akawa anazungumza, nilimwona kwenye TV anasema kwamba unajua hakuna mwekezaji atakaa Tanzania. Nataka niwaambieni sisi ndio tuko Wizara ya Madini. Wawekezaji wanaopishana kila siku pale kuomba leseni kwa ajili ya kuchimba ni wengi sana. Na wengi wanasema sisi sheria hii mlionayo mkiisimamia vizuri Tanzania tutahama kutoka pale tulipokuwa na sisi tuendelee kwenda kwenye nchi ya uchumi wa kati. Haya madini ni yetu na Watanzania wote, ni lazima tuyasimamie vizuri, na wachimbaji wote lazima mjue kwamba haya madini ni ya Watanzania. Kwa hiyo kwa kweli Kambas Group nawapongezeni sana na waomba sana Mungu akitupa uhai na ikiwa Mungu atanijalia kuendelea kuwepo ofisini hapo, nikija wakati mwingine nikute kitu kikubwa zaidi. Kwa kweli mnaleta matumaini makubwa sana. Niwaombe zingatieni sheria kwenye uchimbaji wenu. Sheria yetu ya madini ya mwaka 2010 kifungu cha 87 kifungu kidogo cha 6 kinamtaka mwenye leseni kulipa mrabaha kwa kitu kinachoitwa sijui nisemeje, gross net. Kiswahili chake na kikosa. Yaani bei ya kule unakouzia, sio bei ya mgodini. Umeniambia wewe unauza tani moja dola 39. Hiyo bei ya 39 sio bei utakayoikuta Dangote ukifikisha mkaa. Itakuwa tofauti. Ndio maana kwenye dhahabu tunaangalia mrabaha. Leo una kilo 3 za dhahabu. Mrabaha tukitaka kuchaji hatukuchaji kwa bei ya Geita. Tunaenda kwenye soko la dunia leo sasa hivi ni shilingi ngapi? Kama ni Marekani ni shilingi ngapi utauza dhahabu? Tunakuchaji kwa bei ya huko, hatukuchaji kwa bei ya ndani. Sasa nimeuona mtego huo upo wa kutoa mrabaha kwa kufuata bei ya hapa. Hapana. Tukija tukaaudit tukakuta mnatoza hivyo, sisi tutakudai kwenye bei ya mwisho, na wewe yule unayemuuzia akuletee invoice ya bei ya mwisho ambayo inabeba gharama za ubebaji, gharama za usafiri na makaa yenyewe mpaka kwenye destination. Wazungu wanasema kwenye delivery point. Na wewe kwa kuwa Dangote ndio unayemuuzia, delivery point yako ni Mtwara. Bei ya mkaa Mtwara ukiweka gharama za kupakia kushusha ni shilingi ngapi? Huko ndo tunachaji mrabaha. Kwa hiyo uanze mapema, ni vizuri tuanze kukuambia mapema, usiingie kwenye mtego wa watu wengine.
Kampuni yetu imefanikiwa kulipa mrabaha ambayo tumejumlisha na ada ya ukaguzi ambayo kwa sasa ni 4%. Ukijumlisha mrabaha na ada ya ukaguzi utapata jumla ya shilingi milioni 16. Tunategemea kulipa ushuru wa wilaya jumla ya shilingi milioni 1.2 kama service levy kwenye halmashauri ya Songea vijijini, na kwa sasa tunasubiri invoice tu, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kulipa. Kuna jumla ya shilingi milioni 4.1 zimekwisha lipwa kwenye kijiji cha Maniamba kuchangia huduma za jamii kama sehemu ya CSR inayotokana na mkaa unaosombwa, ambapo kampuni hulipa shilingi 1,000 kwa kila tani inayotoka kijijini hapo.
Hapa tulipo ni karibu sana mpakani kwenda Msumbiji. Ni kilomita chache sana kufikia mpakani. Kwa hiyo sasa sisi tunamuomba ajipange kuongeza soko karibu kusogelea huko kwa wenzetu pale, kwa sababu akiweza kuweka kituo pale Mkenda ambapo ndio mpakani, itakuwa ni rahisi hata kwa wenzetu wa nchi jirani kuja kuchukua makaa ya mawe pale na kuwauzia kule, kwa sababu sisi tunataka tuwauzie wao ili serikali yetu iweze kupata fedha.
BMG pamoja daima.